Ni katika afisi za shirika la Liverpool lisilokuwa la kiserikali na linalopambana na makali ya ugonjwa wa UKIMWI ambapo tunakutana na Stanley Ngara, jamaa anayedai kuwa mfalme wa kondomu nchini Kenya na barani Afrika. Yeye huanza siku yake kwa kupiga bismilahi,
43, 44.
kisha anaanza kuhesabu kondomu ambazo kwake humpa riziki.
Condom is my life. Condom is what I eat. Condom is what I drive. Condom is everything in my life. I'm the king of condom because I champion condom in this country.
Anaendelea kwa kuzitenganisha zile zinazotumiwa na wanawake na wanaume. Kando yake kuna taji maalum lililotengenezwa kwa kondomu na ambalo huvaa pamoja na mavazi rasmi kuashiria kuwa yeye ndiye mfalme.
I cannot step out from this Paris without this crown. Every day, it's my everyday tool. It is my working tool. I'm the king of condom. I need this.
Baada ya muda mfupi, Ngara anavalia mavazi yake rasmi na tunaandamana naye katika safari yake ya kila siku kuwapa Wakenya kondomu ili kujikinga. Safari yake ikituelekeza katika maeneo ya katikati ya jiji kuu la Nairobi,
Mko salama? Hii mumeitikia tujikinge hii mwaka, si ndio? Eh? Watu watumie silaha.
akikutana na wazee kwa vijana na kuwahimiza kutumia kinga.
This Valentine, protect yourself and protect your loved one, okay?
Na je, Ngara hupeana kondomu ngapi?
Kila siku napatia na 1000 condom. Kwa wiki napatia na 6000 condom. Lakini kwa hii Valentine nitapatia na 1 million condom mimi.
Ngara ananieleza kuwa kwa yeyote kutumia mpira wa kondomu anajikinga pamoja na ampendaye na kuzuia masaibu ambayo hujiri pindi tu unapokosa kujikinga unapokula uroda.
Watu wengi hapa wananiambia ati huwezi tumia condom.
Siku ya wapendanao imekaribia na juhudi za Mfalme Stanley Ngara zitakuwa zenye manufaa makubwa mno hasa katika vita dhidi ya ugonjwa wa UKIMWI. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.